Unaweza ukakaa hapo. Matokeo yako sio mazuri hata kidogo. Hiki chuo naona kimesha kushinda. Kwa maksi hizi inadhihirisha hujahudhuria kabisa hii kozi.
Nimehudhuria kozi yote, lakini mtihani sikuuelewa kabisa.
Hukuelewa mtihani, ina maana mimi maswali nilitoa mbinguni.
Hapana, kusema kweli hii kozi kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana.
Umepata supplementary na nina uhakika kabisa utakeli.
Naomba unisaidie.
Nikusaidieje? Nirudie kusahisha mtihani wako au unasemaje?
Naomba unisaidie kwa namna yoyote ile ambayo unaona unaweza ukanisaidia katika hili janga.
Unanifanya nianze kufikiria upya tena. Sina namna yoyote ile ya kukusaidia, labda ujiongeze.
Nijiongeze, hapo ndio sijakuelewa.
Endelea kutokuelewa hivyo hivyo, chuo utakisikia tu.
Naomba unisaidie, sikutegemea kama nitafeli. Nakuahidi kukupa zawadi yoyote ile utakayoitaka wewe.
Basi nikusaidie hivi, unipe milioni 100.
Du, milioni 100 tena, mimi nitazitoa wapi?
Si umesema nichague zawadi yoyote ile ninayoitaka mimi?
Sawa, lakini ni zile ambazo mimi nazimudu.
Aya, fanya juu chini tukutane roji.
Unasema gesti, hiyo hapo mimi siwezi. Yaani, siwezi kuuza utu wangu kwa sababu ya maksi eti.
Unashangaa nini? Basi ondoka ofisini kwangu.
Basi sawa, tutakutana.
Naona mwenzetu mambo sio mabaya, scoreboard inasoma vizuri kabisa.
Ni kujituma tu na kusoma kwa bidii kwa kweli rafiki yangu Kibwidu.
Kujituma na kusoma kwa bidii, mbona wengine tumefanya hivyo lakini bado tumefeli sana. Na kusema wewe uwe umepasi alafu mimi nimefeli ni kitu kigumu sana hata kuingia akilini.
Hapana, huwezi jua, pengine mimi ndio nimesoma sehemu ambazo zikatoka kwenye mtihani.
Ana, sema kweli labda ukawadanganya watu wengine, sio mimi. Hizo maksi zako ni za mchongo.
Kibwidu, ni za mchongo? Sasa wewe unataka kila siku ufaulu wewe na mimi nifeli? Mungu anagawa kwa kila mtu.
Labda nitakuwa sio mimi Kibwidu, ramani yako yote nimeshaichora jinsi ambavyo umezipata hizo maksi.
Ha, umeichora? Kakwambia nani? Huyo ni muongo, vilitoka kwenye mtihani ambavyo nilikuwa nimevisoma.
Juzi niliona gari ya Lecture Jairos pale gesti. Nikajua tu huu ni msimu wa matokeo, lazima Jairos anajikamlia kadenti mle ndani. Basi nikakaa pale kuangalia Jairos atatoka na nani, si ndio nikaona unatoka wewe kupambania maksi zako.
Wewe, nani aliyekuambia ufanye hivyo? Umetumwa nini?
Sijatumwa wala nini, ila tu nilikuwa najipitia njia.
Basi Kibwidu, naomba iwe siri yako, usimwambie mtu.
Hii siri mimi nitaituza, lakini sikuishia hapo tu, niliwapiga na picha na picha zenu ninazo.
Kibwidu, bado kidogo tu utakuwa mchawi. Sasa ulitupiga picha za nini?
Unataka kujua kwa nini niliwapiga picha? Zile picha zina maksi zangu. Wewe cha kufanya nenda kaongee na mtu wako ili na mimi nipate pasi.
Mi nitaongea naye, lakini naomba sana uitunze hii siri.
Na bado hii kesi haijaishia hapo, la sivyo nitaenda kumwambia mke wa yule jamaa ili aje akuchalue. Hiyo ya kunipa pass ni ya lecture, bado ya mimi na wewe kumalizana.
Kibwidu, mbona unanionea? Tena mimi na wewe tunamalizana nini sasa?
Wewe kuwa mpole, nataka unipe ulichompa Jairos siku ile.
Hapana, siwezi kufanya hivyo Kibwidu, nakuheshimu sana.
Ina maana unaniheshimu mimi kuliko huyo mme wa mtu? Na usipofanya hivyo, picha zenu zote nitazibandika kwenye mistimu ya umeme inayozunguka hiki chuo chote.
Basi Kibwidu, sawa, nimekubali, ila naomba iwe siri basi.
Funga basi huo mlango, halafu ukae.
Lakini si umeyaona matokeo, umefaulu peke yako.
Ndiyo, nimeyaona nashukuru, lakini kuna tatizo.
Tatizo lipi hilo? Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Yale ndiyo matokeo yako.
Kuna mwanachuo alituona siku ile wakati tupo gesti.
Mwanachuo nani huyo? Nimpe zilo kabisa.
Hapo utakuwa umeharibu kwa ushauri wangu. Maana alitupiga hadi picha na anazo.
Alitupiga picha, alikuwa na shida gani na sisi na ameshawaonyesha wanachuo wengine?
Hapana, hajamuonyesha mtu, lakini anataka na yeye umwekee passmark ili aweze kuzifuta.
Ni nani huyo kwani?
Kibwidu.
Mwite, mwambie aje hapa niongee naye. Du, hii ngoma ni ngumu aisee, yaani Kibwidu na Ana eti ndio wamefaulu darasa zima. Hapa itatakiwa tu niwawekee passmark wote. Kibwidu, una uhakika na unachokiongea kuwa ulituona sisi gesti na nilikuwa ni mimi? Kabisa ni wewe na picha ninazo. Sasa nimekuelewa, nitakuwekea passmark. Sasa ninaomba tuzifute hizo picha, alafu pia ninaomba iwe siri yako.